Ni kujilinda na kuwa makini. Bwana Yesu atusaidie. Sasa maana ya ndoa namba 7. Maana ya ndoa namba 7. Asili ya ndoa na msingi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Asili ya ndoa na msingi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Nilikwambia ndoa ilikuwepo tokea mwanzo. Ndoa ilikuwepo tokea mwanzo. Ndoa ilianza kabla kabila lako halijaanza. Hiyo kitu sisahau. Na niliwaambia makabila yetu haya ni mazao ya nini? Uasi. Kwenye mnara upi jamani? Wa Babeli. Kwa hiyo tunaruhusu vya mazao ya uasi, matokeo ya uasi ndio yatuamulie maisha. Tunamwacha Mungu aliye mtakatifu kutuamulia kuhusu ndoa. Na ukifuatilia kuhusu makabila yetu haya makabila, kumekuwa na shida sana kuhusu tofauti za makabila tokea mwanzo. Kabila hili kuwa na uhasama na kabila lile. Duniani kote. Mwenye rangi ya ngozi hii ni kabila tofauti na mwenye rangi ya ngozi ile ni kabila tofauti. Uhasama. Hakuna chema kwenye makabila haya. Hata kile ambacho tunadhani ni chema mbele ya macho ya Mungu sio. Kwa sababu chimbuko la makabila yetu ni uasi. Unategemea nini? Unategemea nini? Nani asiyejua kuhusu Wahutu na Watusi? Imeweka doa baya kweli Afrika. Imeweka doa baya kwa Wahutu wenzetu wale. Imeweka doa baya sana kwa Watusi wenzetu. Ni binadamu sisi sote, lakini kwa sababu tu kuna kidonge cha ukabila, zao la uasi Babeli kule. Tena hao Wahutu na Watusi kwa sababu tu imewaponyoka. Kuna zinazoendelea kimya, kuna zinazoendelea kimya kimya yani humu. Nadhani ya Wahutu na Watusi kwa sababu tu kamera zilikuwa karibu, alafu ikaenezwa tukajua. Ingekuwa mna kamera wala taarifa za habari tusingejua. Tusingejua. Ni makabila gani yanapigana na kuchinjana na tusijue? Unaona hii? Kwamba tu hajakimbilia kule mwenye chombo cha habari na haijatangazwa kwenye platform kubwa kubwa. Inaishia local pale tu. Unaona hii? Jirani zetu Kenya hapa inawasumbua mpaka kesho. Mungu awasaidie. Natamani kesho jambo hili liwe limeisha. Jamani, amina. Natamani kesho Kenya iwe imetulia. Natamani. Na wengine wowote kokote. Makabila haya ni mazao ya uasi. Sasa makabila yetu ndio hayo hayo zao ya uasi ndio yanatoa maamuzi na maelekezo na mafunzo jinsi ya kuingia kwenye ndoa. Kuna kazi. Kwa tuliookoka, Biblia ndio msingi wa kutoa maamuzi yetu ya maisha kiimani na maisha kivitendo. Jamani, amina. Sifahamu sana kuhusu Wabanyamulenge. Kuhusu ukabila na vitu kama vile. Sijui sana. Unaona jamani? Ukabila ni mbaya sana. Ukabila ni uasi. Ni binadamu. Sisi wote ni binadamu. Tumeumbwa kwa sura moja ya Mungu na kwa mfano mmoja wa Mungu mmoja. Lakini kidonge cha ukabila kimeingia, kimeleta shida, imekuwa ni homa. Kwa wazungu wanapambana nayo hiyo. Kwa Afrika tunapambana. Naona hii. India sijui wapi kule Asia wanapambana. Sidhani kama kuna sehemu iko salama makabila. Hata kama wapigani kwa viwango hivyo, lakini kuna ile kuonana kwamba nyie ni inferior, sisi ni superior. Mzungu anaona yeye ndio yeye ndiye ana haki yote, lakini Mwafrika anakuona kama wa bustanini wewe. Ni bustanini au porini? Nyani ni wapi? Anaona yeye ndio mtu, wewe ni wa kukaa kwenye bustanini porini.
Wewe ni crocodile nani? Sio crocodile, nani wale? Ukabila ni mbaya sana hii kitu. Ni matokeo ya uasi. Ukabila ni matokeo ya uasi, sio ya kuendekeza na kuchukua maamuzi yetu kwa msingi wa makabila. Upendo wetu usiwe kwa msingi wa makabila. Kuna watu mpaka wanasema hakuna kuoa mtu wa kabila fulani. Allah. Unaona shida ilivyo hiyo? Mzazi anakuja juu anasema mwanangu, yani huyu anasema nani? Anayesema na kuchumbia ni kabila gani? Unamwambia ni Masai, anasema Allah, nisisikie. Niletee mashuka na marungu na tochi hapa. Ni kabila fulani, anamwambia nisisikie. Tena nisisikie. Unaona sasa shida hiyo. Unaona? Lakini kumbe Mungu anapomuokoa mtu wa kabila lolote, Mungu anamfinyanga yule mtu, Mungu anamsafisha yule mtu, Mungu anamtengeneza yule mtu. Yule mtu anajaa tabia na asili ya Mungu. Jamani, amina amina. Hey. Mtu yeyote wa kabila lolote anapookoka, Mungu anamjaza tabia ya Mungu, Mungu anamjaza asili ya Mungu. Yule mtu ni ndugu yako kabisa. Jamani, amina amina. Hey. Tukiendekeza masuala ya ukabila haya inakuwa sio nzuri, sio nzuri sana. Sasa A. Kwenye kipengele namba 7 hicho hicho A. Mila na desturi za wanadamu haziokoi. Haziokoi. Tusiendekeze sana, hasa kwenye maamuzi ya msingi kama ndoa. Mila na desturi za wanadamu haziokoi. Sana sana wanadamu wote tumgeukie Muumba, mwanzilishi wa ndoa. Muumba wetu Mungu wa mbinguni, mwanzilishi wa uhai na maisha haya. Yeye ndiye ana transcript sahihi. Yeye ndiye ana template sahihi. Yeye ndiye ana document original sahihi ya maelekezo ya jinsi gani tuishi, ndoa ziweje, malezi ya watoto yaweje, nidhamu, adabu, heshima zetu ziweje. Wote turejee kule Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. B. Neno la Mungu pekee lafaa kutufundisha na kutuongoza. Neno la Mungu pekee lafaa kutuongoza, kutufundisha na kutuongoza katika mambo yote. Neno la Mungu pekee lafaa kutufundisha na kutuongoza katika mambo yote. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 16. C. Bwana Mungu wa mbinguni ni shahidi kati ya mume na mke. Bwana Mungu wa mbinguni yeye ni shahidi kati ya mume na mke. Kati ya mume na mke. Malaki sura ya 2 mstari wa 12b. Malaki sura ya 2 mstari wa 12b. Ya. D. Mke ni kibali kwa Bwana. Mke ni kibali kwa Bwana. Mke ni kibali kwa Bwana. Mithali 12:22. Mithali 18 namaanisha. Mithali 18:22. Mithali 18:22. E. Unyumba watoka kwa Bwana. Unyumba watoka kwa Bwana. Unyumba. Unyumba ni mume na mke kuwa pamoja na kile kibali cha tendo la ndoa. Kile kibali cha tendo la ndoa. Mume na mke kuwa pamoja kihalali na kuwa na tendo la ndoa kihalali. Unyumba, unyumba, tendo la ndoa. Unyumba, tendo la ndoa. Ndio maana inaitwa tendo la ndoa. Halipaswi kufanyika nje ya ndoa. Lazima ndoa ifungwe kwanza, kibali kiwepo. Alafu hawa wawili waliofunga ndoa Wakishaingia ndani ya ndoa, mule ndani ya ndoa, ndio hilo tendo ni la wanandoa. Sasa angalia dunia yetu ilivyofikia. Unaona? Vijana single kabisa, hawana hata mpango, hata hamna uchumba wowote, lakini wako busy. Wanataka manufaa ya ndoa wakati wao sio wanandoa. Ni wajambazi, ni wadokozi wezi, ni vibaka. Wanakimbilia stahiki za ndoa wakati wao sio wanandoa kabisa. Hamna ndoa iliyofungwa. Wanakimbilia stahiki za ndoa lakini wao sio wanandoa. Ni wizi, ni unyang'anyi, ni ukibaka, ni uporaji, ni wizi. Na wote wa namna hiyo sehemu yao ni ziwa la moto, labda watubu na kuacha kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Mithali 19:14. Mithali 19:14.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata. Na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana.